Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kabisa.
Shabiki wa Azam.
Shabiki wa Simba, ila nimevaa jezi ya Azam kwa sababu nimenunua king'amuzi cha Azam. Inalazimika nivae, ila muda ukifika nachukua Msimbazi.
Bwana, leo Simba mko hapa dhidi ya Namungo katika dimba la Majaliwa. Maandalizi yako na matarajio yako ni yapi?
Huwa nimetoka Liwale kuja kuangalia mechi ya Simba, na kila ninavyokuja kuangalia mechi ya Simba huwa Simba inapata ushindi, kwa sababu mimi natoka ninavyotoka kijijini kwetu naaga kwenye mizimu. Ina maana mizimu jana nimeenda kwenye mizimu, nimeulizia Bi Njimwite ananiambia dogo Bibi Njimwite ameniambia dogo mnaenda kushinda 5-1. Kwa hiyo tukishaanza kushinda 5-1 kwa kuwa timu tunamkabidhi Mgunda miaka 5, Mgunda atahakikisha hakuna timu ambaye atatoka naye sare, na mwakani klabu bingwa tunachukua.
Tunachukua klabu bingwa msimu ujao.
Msimu ujao.
Huyo Binji Mwita huyo.
Binji Mwite Binji Mwite ndo aliyesema hivyo, kwa sababu kwenye mechi ya Simba na Coast alinituma, aliniambia kijana wangu nenda kwa mguu hadi Lindi, ikiwezekana hata kama kuruka na nyungo uruke na nyungo, isipokuwa ukaigie support Simba.
ndo amesema hivyo.
Na kweli nilivyoenda pale nikaambia wana Simba, Simba tunashinda kipindi cha kwanza goli 3-0. Tusivyoshinda 3-0 niko tayari kuwagea milioni 10, na hela nilimpa Baraka Mpenja akawa amekaa nayo. Kipindi cha kwanza Simba ikafanya vizuri goli 3, wakaniuliza kipindi cha pili unaionaje Simba yako? Nikamwambia kuna beki anataka kuumia vibaya sana, kwa hiyo hadi mimi ikiwezekana nitashindwa kuangalia mechi, lakini nilijikaza, niliangalia mechi, beki wangu Inonga akaumia, Mungu ndo yani Mungu akaamua kuelekeza, yani Mungu akaamua yule dogo asicheze, lakini tofauti na hapo walivyoniuliza waandishi wa habari, vipi ulisema Simba inashinda kipindi cha kwanza goli 3, mbona kipindi cha pili hamjafanya vizuri? Nikaambia hapana, nilianza kuangalia mpira kuwa Inonga Baka ataumia. Kwa hiyo Kwenye mechi ya Simba na Coast.
Mechi gani hiyo?
Na nilikutana na washabiki wa Coast ikiwemo Hamza wa Coast, nilimhakikishia, nilimwambia Simba isivyopata goli 3 kipindi cha kwanza na kugea milioni 2. Na kwa kumthibitishia nikaamua kumpa Baraka Mpenja kama mwandishi wa habari akae nayo ile hela.
Sasa wewe uliondokaje hapa? Ulipanda ungo au ulipanda gari?
Baada ya kumaliza mechi ya Simba, Baada ya kufika Lindi nimechapa kwa mguu kutoka Milui hadi Liwale, yani kutoka Liwale hadi Lindi.
Kabla, wakati wa kwenda.
Baada ya kufika pale watu wakaniambia tutakugeia nauli, nikamwambia haina shida. Usiku nikampigia simu Binji Mwite kupitia mitandao yetu, akanigea ungo, mimi nikafika Dar. Nilivyofika Dar aliniambia usivae kanda mbili hadi mechi ishe, na nilifanya hivyo.
Hivi vitu vipo sana Simba.
Hivi vitu havipo Simba isipokuwa mimi navitengeneza ili Simba ishinde, kwa sababu isivyoshinda Simba huwa mimi naumwa. Na hii homa inakuwa hata kama nikaenda hospitali homa haionekani. Ila katika wachezaji ambao nimewakubali sana duniani Kanuti. Na leo kama nitaonana na Kanuti na wahakikishia hata kama nyinyi kila mmoja nitampa na 200,000. Sio 200,000 rushwa, hapana. Kama mtanifikisha kwa Kanuti na nikakutana naye na nikamlaki Kanuti. Lazima Nikikutana naye Kanuti, kwanza nitampa kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake.
Ukikutana naye utamwambia nini sasa?
Na pili nitamwambia ikiwezekana aongeze mkataba ili aisaidie Simba.
Akae miaka 9.
Akae miaka 9. Baada ya pale awe kocha msaidizi wa Simba. Na hilo linawezekana kutokana na Binji Mwita alivyonielekeza.
Amekuelekeza kwamba uende kwa Kanuti.
Na ameniambia usivyoenda leo Simba haitashinda. Na kuomba ndugu yangu uende kwa sababu na mimi Simba nimeipenda.
Na yeye anaipenda Simba.
Anaipenda Simba.
Sasa leo,
ila isiyowatisha hii jezi, hii jezi na iheshimu sana Azam TV kwa sababu wao ndio wanaorusha michezo. Na ndio maana nimevaa jezi kwa muda huu. Muda ukifika Navaa jezi ya Simba, naanza kazi ya kushangilia mnyama Simba.
Unavaa jezi ya Simba. Mwanzo mwisho.
Mtu wa mwituni, mnyama mwituni.
Mabingwa wa muungano.
Mabingwa wa muungano, na ikiwezekana kwa rekodi niliyoambiwa na Binji Mwite, ligi kuu mwaka huu tunachukua, kwa sababu upande wa pili inaonyesha mechi 3 mfululizo watafungwa, zingine watatoa sare.
Binji Mwite huyo.
Binji Mwite ndo ameniambia. Na hii kitu na mimi mwenyewe nilijihakikishia, tuliangalia kwenye kioo akaniambia. Na niliona mechi inayofuata Yanga wanapigwa 2-0, mechi inayofuata Yanga wanapigwa 3-0, mechi zingine zote sare. Kwa hiyo hicho Simba tutachukua kombe kwa pointi 3.
Tofauti ya pointi 3.
Kwa mwaka huu. Huo uhakika.
Mlipofungwa juzi na Yanga mlijisikiaje? Ulijisikiaje?
Tulipofungwa juzi na Yanga Sijajisikia vibaya kwa sababu tulivyoenda mechi kucheza mechi ya kimataifa Wenzetu walisaidiwa, mashabiki wote walisafirishwa na serikali, ila sisi kwa kuwa hatuna watu tukavunjika moyo.
2-1 ile.
Ila sema Kassim Majaliwa tunamshukuru, ametusapoti.
Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametusapoti, Simba iko mstarini, na kuanzia sasa lazima tutafanya mambo makubwa Tanzania.
Lakini Mheshimiwa Waziri, Namungo ndo timu yake.
Mheshimiwa Waziri Namungo timu yake, ila sema ana itikadi ya Simba. Na Binji Mwite ndo amesema hivyo.
Binji Mwite ndo amesema.
Hata kama mimi mwenyewe Namungo naipenda kwa kuwa inatoka kusini, lakini leo watanisamee Namungo, narudi kwanza kutokana na maagizo ya Binji Mwite.
Sasa ungefanya nini?
Ningefanya manjilo, yani ningiingia kwa Binji Mwite, anginigema madudu na ningehakikisha Mangungu apate mwenyekiti. Japo mimi Simba damu, ila Mangungu msimu unaokuja apakae pembeni, atuachie wenye Simba ambayo tumeipenda.
Nyie na kina Binji Mwite.
Mimi na Binji Mwite.
Awachie Simba yetu.
Atuachie Simba yetu. Tunahitaji Simba ya kisasa, sio Simba ya zamani.
Bwana, wape salamu sasa wana Simba ambao wamekuja hapa kuifuata Simba.
Nawapa salamu na nawashukuru sana mashabiki wa Simba ambao wamekuja Namungo, na nawatakia wajisikie kuwa wamekuja kuangalia burudani. Na jingine nawapongeza sana vijana ambao wamenituma kutoka kijijini kwetu Milui. Wana Milui, siku mkisikia Simba inakuja tena Namungo, tujae kwa wingi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametutengenezea barabara ili tupate usafiri wa kuja kuiangalia Simba. Msipende sana siku ya Simba inacheza Simba mkaenda mashambani. Unaweza ukabanwa na nyoka ukienda shambani wakati Simba inacheza.
Au akajikata na jembe pia.
Muje, muje. Na kama watu hawana tiketi, mimi niko tayari kuwalipia tiketi ili mradi uwanja wa Majaliwa ujae.
Uwanjani. Ujae. Wote unaweza kuambia.
Na niko tayari kufanya mpango uwanja ukajaa, kutokana na Binji Mwite ameniambia baadaye inabidi niongee naye. Kwa hiyo nitawavuta watu waje kuangalia mpira.
Ah.
Waje wampe support.
Kumbe mna uwezo wa kuwavuta.
Na uwezo wa kuwavuta.
Na kispika au?
Na uwezo wa kuwavuta kutokana na manjilo ambayo tunayajua.
Ah. Mafekeche. Vitu vitu.
Vitu ambavyo naweza nikawavuta mashabiki. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, kwa kutujengea uwanja Ruangwa.
Nzuri sana.
La pili, kutokana na moyo aliouonyesha juzi Zanzibar, nampongeza sana na sina cha kumpa. Laiti kama ningekuwa na mali ningempa mali zangu.
Sasa Binji Mwite sana zawadi ya kumpa.
Binji Mwite ameniambia siku tukipata nafasi ya kuonana na uongozi ambao uko karibu na Kassim Majaliwa, tumpe zawadi ambayo hata miaka 100 au anaikumbuka.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.